Zetu naweza sema zitakuwa determined katika MCA na hata ikiwezekana hata katika MPs. No one can determine system. That's why unasikia kulikuwa na computer error, kura zilikuwa hivi, zilikuwa hivi, lakini ukweli ni kwamba katika moja mbili kuna moja na afadhali. Mimi na uhakika Uhuru hakumpigia Raila Amolo Odinga simu hiyo, sahau, ni siasa tu, na katika siasa nimesema ni za uongo 90%, ukweli ni 1%. Kwa hivyo Raila ameona kwamba Ruto ana ushawishi hapa Afrika, kwa sababu yeye ndiye msemaji wa marais hapa Afrika, lazima akae katika magoti yake, alete watu wake katika mawizara. Akishaletwa, ndio maana nikasema Raila Amolo Odinga pia sio ku underrate. He is one of the determinant factor hapa Kenya. He knows that he cannot be the president of Kenya. He knows. Kwa sababu kama kuna kazi alikuwa awe rais ilikuwa ni 2007. Kila mtu alijua Raila alishinda Kibaki 90%. But results aliona kwa Viusasa mpaka akagawanya nusu mikate. Sasa kwa these five conservative terms Raila amejua kwamba amekuwa akimisi nafasi. Sasa 27 kwa sababu anajua aliandaa Kalonzo Musyoka. You know, Kambas tribe historically they are peacemakers. Historically Kambas are democracias. Historically Kambas hawana hujuma. Raila Amolo ametumia advantage ya jamii ya Wakamba vibaya. Na kuambia kweli, ni Mkamba peke yake anaweza kaa sehemu moja mara miaka 15 anapanda na avuni. Tuko pale tu, hakuna kabila ingine Kenya ingekubali. Sasa imefikia mahali sasa, licha ya kwamba tumevumilia, Wakenya tunatarajia Raila Amolo Odinga sasa kwa ile heshima yake kupitia Jaluo kwa msimamo wao, because jamii ya Jaluo mimi nawapendea kitu kimoja, wana umoja. Na Jaluo ingekuwa ndio mingi hapa sub county Changamwe hii, MCA ingekuwa ni wao, hata ubunge na vitu vyote. Sisi Wakamba tuko wengi, mimi tu ndio balozi namba 10. Ni kwa sababu gani? Hatupendani kwanza, lakini tunaweza penda watu wengine. Sasa basi kwenye point, tulitarajia Wajaluo nyinyi kupitia Raila Amolo Odinga aende Uhuru Park asema angalau Kalonzo Musyoka, kwa sababu ya uvumilivu wako, Kalonzo Musyoka amekuwa loyal to me na to my community. Mimi nasema Kalonzo tosha, lakini kwa vile ile haitakuwa, mimi nikimaliza, kila mtu ashaona kazi ya Ruto. Mimi nilikauka koo, nilikuwa mtu wa kwanza Kenya mzima baada ya by election za Msambweni ya Faisal Abdallah Balele kupata uongozi, tukasema Faisal amekuwa firstborn wa Ruto. Nilipoenda Karen, Ruto na nikumbuka vizuri, tulikuwa pamoja pale Karen, tukakunywa chai, niligharamika shilingi 30,000, nikatoa kofia zaidi ya 50 nikapeleka Kwale County na hapa Mombasa. Nilikuwa mtu wa kwanza kujitolea kuuza Ruto, lakini asante ya punda ni mateke. Sasa hivi mimi nakauka hapa kiu nikiwa na ahadi ya Ruto kwamba maisha ya bodaboda yataimarika, maisha ya mwaboga itaimarika, ajira kwa vijana itakuwa ndio tele, dada zetu mama zetu watapata tenders. Lakini haya yote ilikuwa ile story tumetenga, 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 tumetenga na kumetengwa mpaka leo hii. Hata Joho juzi alipokuwa waziri, wamefanya mkutano hapo round, Ruto akasema ametenga milioni 800 ya uvivu. Sasa ndugu zangu, nataka ni rai wa Kenya, last but not least, nataka ni rai kama wewe nilikwambia pigia Ruto kura, naomba msamaha, msameheni. Nimerudi back to my roots. Jamii zote 50, 40 na ngapi, 43, Wakamba na waombeni mufanye ushirikiano na jamii zingine, msiweke chuki. Na ukiona Mkamba yoyote anaomba kura ya Kalonzo Musyoka, huyo ana upunguani wa kichwa, kuna matatizo. Wacha sisi tukauke koo tukizungumza na hao Wajaluo na hawa Wabaluya na hao Wakisii na hao Wakikuyu, tuambie tupatieni kura zenu, lakini sio Mkamba uko hapo chini umeketi tu, kwani akaanze kula, kwani hatuwezi fanya hivyo. Hili charity begins at home. Kwa haya mengi na machache, niite Kimondio aka Adui wa.